Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwa announcement zetu za leo. Tuanze na maombi yenye tunakuwaga nayo hapa kila Friday. Tungali tunaendelea kukuja kuomba, na ni kama namba imepungua kidogo, ni kama watu wameanza kufifia, na ningeomba kama ulikuwa unakuja pale mbeleni na umefifia kidogo, ukaweze kuamka tuendelee kuomba Mungu wetu. Na kama haujakuwa ukikuja, tafadhali ukuje Friday tuweze kulitia jina la Bwana, na Mungu wetu ni mwaminifu wa kutusikia na kutubariki ama kututimizia tunachomuomba. Na hii Friday tuko na Thanksgiving kwa sababu ya vile Mungu ametembea na sisi kuanzia Januari hadi nusu ya mwaka, na kwa hivyo tunaomba ukuje tukaweze kushukuru pamoja, na tutakuwa na snacks mahala pale. Kwa hivyo tunaomba muweze kukuja tuweze kushiriki pamoja. Nayo Sunday ya tarehe 23 tutakuwa na kigosho hapa kanisani saa 8. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kujipanga hiyo siku tuweze kukuja kumwimbia Mungu wetu. Kama uko hapo na umekuwa ukitamani kwenda Israel, kuna mpango kama hiyo hapa kanisani ambayo itakuwa ikifanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 21 mwezi wa 8, na unaweza kujiandikisha kwa secretary hapa kanisani, na kwa maelezo zaidi nitahakikisha hiyo barua imewekwa pale kwa notice board ili tukaweze kujua vizuri. Catechism classes zimekuwa zikiendelea na bado zinaendelea, zinakuwaga hapa Vestry Block second floor, na huwa zinaanza saa 4. Kama kuna mtu najua kuna hilo hitaji, unaweza kumwelekeza. Wazazi wale wako na watoto kwa brigade wanaomba kukutana na officers pale nje ya mlango wa pale kwa Youth Church nje kuna tent iko hapo, tunaweza kukutana hapo na officers tukajadiliane mawili matatu. Kama vile tumekuwa tukitangaza, tutasherehekea 70 years anniversary mwezi wa 9 kushikanisha na mass wedding ambayo itafanyika huo mwezi. Watu wanaombwa waendelee kujiandikisha ikiwa deadline ni tarehe 30 mwezi huu wa 6. Kwa hivyo tukubali kujiandikisha, na tukifanya hivyo Mungu wetu atatubariki. Wakati huu nitaita mwakilishi wa Women's Guild, after yeye tutaita wa PCMF, after hapo tutaita Elder Muriagoro, pia kuna jambo la kutujulisha. Na ningeuliza Elder Muriagoro akimaliza, natumai Peris Waithera wako hapa, walikuwa na shukurani. After Elder Muriagoro watatokezea ili wakaweze kuomba na mchungaji. Karibu Women's Guild.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Fides Njeri Mugambi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimesimama hapa kama mwakilishi wa Women's Guild. Tulikuwa tumesimama wakati mwingine hapa tukaomba mtushikilie wakati wa wiki yetu iliyopita, na mlikuja kwa wingi mkatuombea, mkatupatia pesa, na tulikuwa tunataka kununua basi, na nataka kumwambia hiyo basi itapatikana. Bwana asifiwe. Tujipigie makofi. Ni sababu yenu ya maombi yenu, kujitolea kwenu, ndiposa wamama wakafika hapo. May God bless you. Yote alitoa, maombi yote aliomba. Kuna jambo ingine Shamani amesahau. Tarehe 23 kuna screening camp hapa. Wamama wa Guild wameshirikana pamoja na health board wa hapa. Wewe uko na shida ya macho, ukuje hiyo tarehe 23 Jumapili iliyopita, wacha hii ya 19, na kuna watu watakuja hapa. Kuna NGO watakuja, wako pamoja na hospitali ya Kikuyu ile yetu tunaijua.
We mwenyewe uko na shida, uko na jirani yako pale ako na shida ya macho, hiyo siku akuje na ni bure. May God bless you as we wait for that day. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ya, naitwa Peter Nyamu. Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Amenilinda na kunihifadhi. Nilikuwa hapa January nikisema wanaume wote wakuje get together na walikuja. Bwana asifiwe sana. Sasa kama vile tulisema wanaume tusimame, nikiwa hapa tunasimamaga wote wanaume tusimame. Kama wewe ni mwanaume tusimame. Ah, thank you. Ah, asante sana. Kuna yote ameketi, kuna mwingine hajijui. Asante sana. Sasa tarehe 29, 29th of June, tarehe 29 mwezi wa 6 tutakuwa na breakfast. Tutakuwa na breakfast ambayo imeandaliwa na PCEA Bahati, ikiongozwa na our moderator na Peace in conjunction with the PCMF ikiongozwa na our chaplain Reverend Pauline. Bwana asifiwe sana. Hiyo siku tumeandaliwa mengi, na hiyo siku mambo ni manne. Bwana asifiwe sana. Ni kuamuka, kujitayarisha, kusalimiana, kutoka. Usikunywe kitu kwa hiyo nyumba. Sawa sawa? Tukutane hapa saa 2 sharp, ndio tutakuwa tunaanza. Ni sawa sawa? So kwa hivyo hiyo siku tukaweze kukuja sisi wote asubuhi na mapema hiyo saa 2, na hatutakaa sana kama unavyoona kwa posta. What are the charges about wewe tunaona? Free of charge. Ni sawa sawa? So ili tukaweze kutengeneza hiyo siku ikuwe vyema, tunaomba tukaweze kujiandikisha majina yetu pale kwa Samuel Gatabia ambao ako pale kwa ile, pale kwa desk ya PCMF, na ili tukaweze kujitayarisha vyema. May God bless you as you purpose to come. God bless you.
Bwana asifiwe. Asante sana wana PCMF. Mimi ninaitwa Muriagoro Kirubi na nimesimama hapa kwa ajili ya kusherehekea miaka 70 ya kanisa. Bwana asifiwe. Sema Bahati at 70. Bahati at 70. Kuna wengine wanasema Baha at 70. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sana huu mwaka kwa sababu ya uaminifu na mapenzi yake Mungu, hili kanisa tunasherehekea miaka 70 ya uaminifu wa Mungu, na kwa hivyo kama imevyokuwa ikitangazwa mnamo September, we are just coming to say thank you. Bwana asifiwe. Tunakuja kusema asanti. Na kuna wale ambao wamekuwa wakijiuliza what is this Bahati at 70? Ama ni nini Bahati at 70? Na neno ambalo linatuongoza, the slogan ambayo inatuongoza, na ninataka tusaidiane pia, uambie jirani yako ambaye amekaa karibu na wewe, lakini kwanza irudie, sema my God, my hope and my future. Sasa tuende pamoja, my God, my hope and my future. Bwana asifiwe. Na tutakuwa tunaangazia safari ya kanisa la Bahati kutoka wakati lilianza pale Pumwani. Kuna wale waliokuwa wanakumbuka, wale ambao hawakukuwa kama mimi, wakati huo tutaweza kuona, ama wakati huo kwa hii kipindi chote tutaweza kuangazia vile kanisa ilianza. Kuna wale wanasikia stories kama mimi, vile tulianza pale Pumwani na kukuja kuanzia kwa ile kanisa ambalo siku hizi linajulikana kama Youth Church, na pia vile hili kanisa ambalo huwa linaitanishwa na Faith Project because it is a faith project, vile lilikuja likakua.
Tutaangazia wale ambao wamekuwa wakifanya hii kanisa ikuwe vile ilivyo, ambao wamekuwa wa msaada wa baraka ili kanisa likuwe limesimama vile limesimama, na pia vile makanisa mengine yameweza kutoka hapa na yakaweza kuzaliwa na Bahati, kwa sababu kuna watu labda hawajui ya kwamba kanisa la Bahati limezaa kanisa mengi. Na kwa hivyo itakuwa ni it is a season that we are celebrating the faithfulness of God. Na kwa hivyo kila mtu anaalikwa so that we can be participants. Na kwa hivyo hii siku haitakuwa tu hiyo September. Before September kuna mambo ambayo tutayafanya ambayo kila mtu atasikia ya kwamba amekuwa included ama ameshughulikwa kwa these celebrations. Na kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba katika district zetu, in our districts, home districts, kuna siku moja ambayo tumetenga, siku moja ambayo hatutakuja hapa kanisani. Mnaelewa hayo? Mnasikia hayo? Hatutakuja hapa kanisani as a district on a particular Sunday that is going to be on 11th of August. Sema 11th of August. 11th of August, kila district mtakuwa mmejitayarisha mkatafuta venue ambapo hiyo Sunday watu wakiamka wataenda kwa hiyo kikao. Na kwa hivyo mtaita wale ambao your participants ama mtakuwa stakeholders in the district, mwende mjiunge, mjiulize kwa hiyo miaka 70 kama district A, B, C, Mungu ametufanyia nini tukafika hapa. Na pia tutaweza kushughulika wale ambao wameshawahi kuwa wa hili kanisa, kwa sababu kuna watu wamekuwa hili kanisani lakini wamepata kwenda mahali kwingine. Tutaweza kuwashughulisha wote kwa hii miaka 70. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha, tuendelee kuombea hii siku na tuendelee kujitayarisha kwa kila namna ambayo kanisa litakualika kwa kukua wa maana sana in this celebration. Be part of the celebration, be part of the history and be part of the future. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema my God, my hope, my future. Mungu awabariki sana.